Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin. Amma ba'd, ama kuhusiana na suala hili lililotumwa katika ukumbi huu wa kheri, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, ndoa ambao iliwakusanya baina ya ndugu wawili, mtu na dada yake, kwa kunyonya. Hawakuzaliwa na mama mmoja wala baba mmoja, ila wameshirikiana katika nini? Radhaa, katika hili la kunyonya, wamenyonya kwa mama mmoja, kisha wakawa ni wenye kuoana bila kujuana. Baadaye wakaja wakapata watoto na hatimaye wakaja wakapata habari baada ya kuwa wamepata watoto wawili watatu. Hukumu yao, aliulizwa suala hili Bin Baz rahmatullahi alayhi, akajibu ya kuwa watoto ni watoto wake yule mwanamume, kwa kuwa tukizingatia kwamba ameoa kwa njia ya halali, watoto watakuwa ni watoto wake na wala hawana madhambi yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wao wamelifanya jambo hili kwa kutokufahamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaondolea uzito wale ambao kwamba wenye kufanya makosa kwa njia ya kutokufahamu. Allah asema, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Bin Adam anapofanya kosa kwa njia ambayo kwamba hakutarajia wala hakulikusudia, bali amelifanya kosa hilo kwa njia ya kutokufahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambebeshi madhambi wala hambebeshi uzito. Kwa ufupi, watoto ni watoto wake yule mwanamume na hawana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila tu baada ya kuwa wamefahamu ya kuwa ni ndugu wao kwa kunyonya, basi nikaha inabatilika na inaharibika nikaha kwa kule kufahamu, kujua kwao kuwa wana ushirikiano na chenye kuwashirikisha baina wao wawili ni kule kunyonya katika kwa mama mmoja. Kisha akaulizwa shekhe, je, inabatilika hii nikaha yenyewe tu kujivunja yenyewe ama mpaka ule mwanamume awe atampatia talaka? Shekhe akasema kwamba nikaha inabatilika yenyewe na endapo atatoa talaka, ili kwa yule atakayekuja kumuoa yule mwanamke asije kabakia, lakini huyu lakini aliolewa kisha hakuachwa. Ikiwa akasema Bin Baz rahmatullah alayhi, endapo atatoa talaka ili kwa yule atakayekuja hata akisikia kwamba aliolewa lakini kisha akawa ni mwenye kuachwa, au atakuwa yuko na utulivu katika moyo wake, kinyume na yule ambaye kwamba atakayekuja kumwoa mwanamke kisha sikia kwamba huyo aliolewa lakini hakuachwa, kisha waliachana hivi hivi, huenda akapata mashaka yule mwanamume wa pili, mimi namuoa huyu mwanamke, je, ni mwanamke wenyewe ama ni vipi, ameachwa ama hajaachwa? Ala kulli hal, Bin Baz asema endapo ataachwa, atamwacha kwa talaka, itakuwa ni bora zaidi, ili aondoe hii shubha ambayo kwamba huenda pengine kabakia kwa watu, lakini hakuachwa, lakini ni vile, lakini asema ikitolewa talaka itakuwa bora zaidi, na endapo haikutolewa talaka vile vile, baada ya kubainika kwa wale wawili ya kuwa wao ni ndugu, kwa kuwa wamenyonya kwa mama mmoja, basi nikaha automatic inafanya nini? Inabatilika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi.